Tuliungana 2013, tukakataa ukabila, tukaunda serikali 2013, tukamsaidia Uhuru Kenyatta, tukamfanya akuwe rais. Ni kweli ama si kweli? Si tuliungana 2013, tukaweka Uhuru Kenyatta kama rais. 2017 tukaweka Uhuru Kenyatta kama rais. Si tuliungana sisi wote? Sasa mi nataka niwaulize, siku ile tulikuwa tunafanya Uhuru Kenyatta awe rais, Kitendawili alikuwa na sisi? Kitendawili alikuwa na sisi? Martha Karua alikuwa na sisi? Si walikuwa wanasema Uhuru apelekwe Hague? Si walikuwa wanasema Uhuru hatoshi? Sasa mi nataka niwaulize swali. Yaani my friend, unajua hii dunia iko na madharau na kiburi. Ati kuna watu wachache wameenda kule Nairobi, wameketi chini kwa mahoteli, wakasema sisi watu hawa wote, watu milioni 10, tuliunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017, ati kati yetu sisi watu milioni 10, ati tumekosa mtu ya kutuongoza, ati mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi. Ah, bana bana, sio ni madharau? Sio ni madharau? Ni madharau, si madharau? Sio ni madharau? Sasa mi nataka niulize nyinyi, wacha mimi niwaulize, sawa sawa. Yaani wacha niwaulize watu wa Meru, hata kama tumeishiwa namna gani, hata kama tumepungukiwa na akili namna gani, Kitendawili hakuna reli amejenga, hakuna barabara amejenga, hakuna stima ameunganisha, hakuna TTI amejenga, hata sadaka peke yake kanisani hajalete. Sasa mi nauliza nyinyi, yaani hata kama tumeishiwa kiasi hiyo, tumekosa mtu ya kutuongoza kweli? Ati alafu wanaenda kuketi chini kwa hoteli kule Nairobi kwa maofisi, ati wanataka kutupanga na hiyo mzee ya kitendawili. Mi nauliza nyinyi, wale wameketi kwa maofisi huko Nairobi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Ni kweli ama si kweli? Na mi nauliza nyinyi, kwa sababu sisi ndio kusema, wale wameketi kwa mahoteli kule Nairobi mwaka huu si watajua hawajui? Ati watajua? Ati watajua? Ati watajua? Watajua hawajui? Wacha mimi niwaulize my friends, kwa sababu lazima tuambiane ukweli. Ati na huyo mtu anataka kuja kutuambia kwa sababu hajui kazi ingine, ati anasema anataka kuja kwanza abadilishe katiba, ati aongeze mamlaka ya rais, ati aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Mimi nataka niwaulize nyinyi, mnataka tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione, wale wanasema uchumi nione. Wangoje kwanza tubadilishe uchumi, ama ni aje Meru? Wangoje kwanza tufanye nini? Tubadilishe uchumi. Na mimi nataka niwaambie my friends, tumesema hivi, muliona manifesto yetu juzi, tumesema tunaanzia hapo kwa kupunguza gharama ya maisha. Uchumi tunaanzia kwa kupunguza gharama ya maisha. Bei ya unga imepanda, bei ya mbolea imepanda, bei ya mafuta imepanda. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi natangaza nikiwa hapa Meru, tumesema hivi, tunaanza na kupunguza gharama ya maisha. Njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kupunguza gharama ya chakula, na ndio tumesema tunaweka pesa ya kutosha. 2019, mimi nataka mnisikize vizuri. 2019 mimi nikisaidia Uhuru Kenyatta kuendesha hii serikali, bei ya mbolea ilikuwa shilingi 2,500. Saa hizi anasaidiwa na bwana Kitendawili, bei ya mbolea imefika 6,500. Ni kweli ama si kweli? 2018 mimi nikisaidia Uhuru Kenyatta, bei ya unga ilikuwa shilingi 90. Saa hizi anasaidiwa na bwana Kitendawili, bei ya unga imefika shilingi ngapi? Si imefika 200 karibu na 50? Si imefika karibu 250?
Nimeambiwa hapa Imenti wakati nilikuwa huko asubuhi, jamaa moja akasema bei ya unga imezidi bei ya sufuria. Nyinyi mnaelewa hiyo story? Nyinyi mnanielewa? Na ndio mimi nataka nitangaze nikiwa hapa ya kwamba tutapunguza gharama ya mbolea kutoka 6,500 tutaleta mpaka 2,500. Tutaondoa brokers, tutaondoa makatel, tutahakikisha kwamba kila mkulima anainua mapato yake ili tuzalishe chakula ya kutosha. Mkulima aweke pesa kwa mfuko na chakula ifike hapa sokoni ikiwa bei nafuu, kila Mkenya aweze kulisha familia yake, my friends. Ama namna gani? Tunaelewana? Meru tunaelewana? Jambo la pili, tunasema ya kwamba mwaka huu tunaweka pesa ya kutosha. Muliona kwa manifesto yetu tumesema maneno ya leather industry, tumesema textile industry, agro processing, value addition, manufacturing, housing. Tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu hawa. Tunaelewana? Mulisikia ule jamaa wa stori mingi alikuwa huko Bungoma, ati anasema shida kubwa ya Kenya ati ni ujinga. Sasa wewe mtu ya Meru, bado kuna mtu mjinga hapa Meru? Kuna mjinga hapa Meru? Kuna mjinga hapa Imenti? Si watu wote wamechanuka? Mimi namwambia mzee wa kitendawili, my friend, wajinga waliisha Kenya. Pengine kama imebaki mjinga, pengine wewe na wengine, lakini hapa Kenya hakuna wajinga siku hizi. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Shida ya hawa vijana kweli ni ujinga? Hawa vijana wamesoma. Tuko na vijana milioni 5 Kenya, wamesoma, wako na certificate, diploma, degree. Na mimi nataka niwaambie vijana, tumesema mwaka huu, hii ni mwaka ya kuambiana ukweli. Tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four mambo ya housing, mambo ya manufacturing, lakini wakati Kitendawili alikuja akatusambaratisha mpango yetu ya Big Four, akatuletea sijui mambo ya kubadilisha katiba, akatuletea BBI, akalete reggae, alafu akaturingia ati nobody can stop reggae. Reggae ilisimama, haikusimama? Reggae ilikwama, haikukwama? Ndio Kitendawili awache kiburi, ajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha reggae. Ama ni aje watu wa Meru? Tunakubaliana? Tunakubaliana? Tumesema hivi, jambo la tatu tunasema wera ni wera. Tunasema kazi ni kazi, my friend. Ama ni aje? Wakati tunapanga ajira ya hawa vijana, lazima tupange biashara ya wale walio chini. Na ndio tumesema mwaka huu